Niko na Miraji mara moja na tunakwenda kuzichakata dakika 90 zilizotokea jana. Miraji mara moja, mara moja JR Che Guevara, Umoja wa Mataifa. Kwema?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama na makochari, kama makochari.
Upo? Bwana, familia kwanza natamani kujua Miraji, jicho linaendeleaje?
Bwana, namshukuru Mungu na naendelea poa. Nilipata matibabu. Namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea poa. Ndio maana hata jana mimi naye tukuonana. Juzi yenyewe ilikuwa changamoto sana. Ila sasa hivi nipo poa mzee wangu.
Bwana Miraji mara moja anasema yeye yuko poa, nataka tukazungumze naye sasa zile dakika 90. Miraji, Medeama moja, Young African moja. Medeama wakitangulia kupitia mkwaju wa penalty, Dickson Job akamng'ang'ania mtu ndani ya boksi, watu wakaeka tuta pale. Lakini Pacome anachukua kijiji chote anafika nacho mpaka golini, anaamua kufanya maamuzi ya kupiga far post chuma moja moja, matokeo yakaisha hivyo. Nataka tuzungumze dakika 90. Kwanza kipi ulichokiona mchezo wa jana?
Acha kwanza kuona kila mtu alikuwa anahitaji pointi tatu. Yaani hakuna mtu ambaye alikuwa anahitaji suluhu. Medeama pia kwa push Yanga mapema kupata goli la mapema walilipata. Lakini mistake zilikuwa nyingi, Yanga wakasawazisha goli. Cha pili Yanga walirudi wakawa wanahitaji pointi tatu na Medeama akanataka pointi tatu. Walikuwa wanabadilishana vipindi. Dakika fulani anacheza huyu, dakika fulani anacheza huyu. Ila kikubwa Chagamba nishakwambiaga. Huyu Medeama huyu umemwona huyu? Anaweza akaja kutoa bato ambalo sisi hatujalitegemea katika kundi lao.
Kama ulivyotabiri kwamba shilingi ukaisimamisha na imesimama.
Shilingi nilisimamisha juzi kama unakumbuka. Nilikwambia bwana Chagamba huu mchezo ni mgumu. Shilingi yangu na ikakati. Akishinda Yanga sitoshangaa, akishinda Medeama sitoshangaa.
Imebaki kati.
Kwa sababu Yanga ana advantage nyingi sana katika mechi za ugenini kucheza vizuri. Ukiangalia kwenye shirikisho, hata mchezo wa kwanza alicheza na Belouizdad hakucheza vibaya, ila mbinu tu ndo ziliamua ule mchezo. Lakini aliumiliki sana mpira na chance nyingi sana alitengeneza. Maana yake kama angekuwa ipo makini, ile mechi na Belouizdad tunaizungumzia 2-2 au hata Yanga angechukua pointi tatu. Lakini zile chance ama hata moja aliyoitumia. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nilivyoiona ile staili nikaona kabisa Yanga kama anaenda kucheza Ghana na nilivyoona wale Medeama, huu mchezo utakuwa mgumu na sitoshangaa yote akishinda. Maana yake Yanga akishinda au Medeama akishinda.
au Medeama
Ila Chagamba, kocha wa viungo wa Medeama anatakiwa apewe sifa zake.
Apewe sifa zake. Kocha wa viungo.
Wale jamaa wapo vizuri chuma.
Wale jamaa ni nondo.
Nondo. Unajua hawachoki.
Hawachoki. Alafu wanaingiza mguu kwenye miguu.
Unaona kabisa Chagamba hawa wana kocha wa viungo.
Wale jamaa wako fiti.
Wapo fiti. Upepo wanao. Chuma. Sijui unanielewa, ndo kitu ambacho jana kimewasaidia pakubwa sana. Na ukija kuangalia Chagamba Afrika Afrika. Sijui unanielewa. Yaani haya mashindano yatapofika hatua kuanzia hatua ya group stage au hatua za awali kama group stage. Ikija ile hatua ambayo ya kutumia VAR. Hey. Tutakuja kuviona vitu ambavyo sisi hatujawahi kuviona.
Ngoja, unamaanisha kwamba kama VAR itaanza kutumika kwenye group stage yani
au hatua za awali.
Au hatua za awali.
Yaani kupitisha tu mashindano yote kutumia Tutakuja kuviona vitu ambavyo hatujawahi kuviona.
VAR.
Unajua kwa nini Chagamba? Mpaka nimeongea hivyo. Hivyo unaweza kuniambia lina tatizo gani ile goli la Kibabage?
Yaani kwamba lina tatizo gani? Lilitafasiriwa kwa offside.
Sio kama kusema linesman hajaona ile.
Aliona.
Aliona. Ila familia. Nishakwambia Chagamba wale Medeama wapo vizuri sana nje ya uwanja. Ukiona mpaka timu kubwa kama Belouizdad wanalalamika. Timu ambayo inaiweza kiuchumi. Sijui unanielewa, hujui hapo kuna shida. Na nikasema viongozi wa Simba na Yanga wana uzoefu mkubwa sana wa nje ya uwanja. Umeona? Sasa nje ya uwanja umeona kitu kama kile, lakini haya twende kwenye upande wa refa. Kuna rafu moja alichezewa mchezaji mmoja wa Yanga, sijui nitamkumbuka. Ile ni kadi nyekundu.
Naikumbuka ile.
Unaikumbuka?
Pigwa kimo cha magoti.
Unakumbuka eh?
Kambeba.
Ehe, ile ni kadi nyekundu.
Ndio.
Ni clear kabisa, red card.
Lakini kilichotokea nini?
Refa alisema
sijui unanielewa. Kwa hiyo hivi vitu kwa familia vipo. Vipo, ni michezo fulani ambayo inafanyika Chagamba. Sasa itapokuja VAR kuna vitu vingi sana vya kifamilia vitapungua.
Unamaanisha Miraji refari jana alikuwa familia ya Medeama?
Ah, familia.
Alikuwa kwenye familia ya Medeama.
Ah, familia. Familia. Yaani kama tukishindwa tatu basi moja ibaki kivyovyote. Kwa sababu yule mtu akibabage Chagamba. Sawa, mtu kajitenga manake si ndo kajiposition peke yake. Shida ipo hapo, ukimcheki fullback wa pembeni huyu namba 3 na ukimcheki Kibabage jinsi alivyokaa. Si unanielewa? Tena namba 3 kazidi kidogo kwa Kibabage ipo nyuma kidogo.
Kibabage alikuwa bado yuko ndani. Halafu hao
Sasa nini sasa pale kilichoendelea?
Kibendera akasema oya, hiyo haweka hapa.
Ile familia Chagamba. Kwa hiyo Chagamba itapokuja VAR kuna mengi sana tutakuja kuyaona kwenye ligi yetu hii.
Miraji, kuna jambo moja mimi nataka
Hii ligi yetu ya Afrika hii tutaona mengi sana.
Kuna jambo mimi nataka nikuulize Miraji. Mechi tatu.
Ndio.
Yanga ameruhusu goli mechi zote tatu.
Ndio.
Wakati huo kwenye ligi ni ngumu sana kumfunga Yanga, ligi ya ndani.
Ndio.
Ni utofauti wa kwamba timu ambazo zinacheza ligi ziko tofauti na Champions League au tuseme kwamba upangaji wa backline ya sasa hivi ya Yanga inakuwa inaruhusu sana magoli?
Hamna, utofauti upo mkubwa, upo mkubwa sana. Unajua unapocheza na Simba unamjua, unapocheza na Mtibwa unamjua, unapocheza na Azam unamjua. Si ndio? National Ahly hata kama unacheza naye lakini hujui atakuja na mbinu gani. Sio, unanielewa? Medeama hata kama unacheza naye, si ndio? Labda msimu huu umekutana naye group stage, msimu ujao umekutana naye group stage, lakini kila msimu Medeama anakuwa mwingine. Yaani kutokana na zile timu anazokutana nazo, umeona? Alafu kuja kuangalia zile timu hata kama unakutana nazo kwa kila msimu unakutana naye group stage, haujui anakuja na mifumo gani, hujui kafanya usajili gani. Unaweza kumkuta labda kamsajili Fabrice Ngoma anacheza namba 6, ukamkuta Medeama anacheza labda namba 10 au winga moja, sio, unanielewa? Na mifumo ya makocha tofauti. Wewe utakutana na Juma Mgunda, unajua staili yake ipoje. Hata kama atakuwini unajua kabisa kama hii imekuwaje leo, mbona Mgunda kaniwini sehemu pakubwa sana, si ndio? Utakutana na Mecky Maxime, staili yake unajua ya uchezaji ugenini mpaka nyumbani. Lakini unaenda kukutana na makocha ambao hata kama kila siku unakutana nao kwenye group stage, lakini wanakuwa na vitu tofauti kwenye vikosi. Watafanya sajili, umeona, watabadilisha na mifumo, kocha atabadilishwa, uongozi utabadilishwa, sio, unanielewa? National Ahly kaja mara mbili hapa, zote hapa kachukua suluhu. Ya kwanza na Simba kachomoa yeye, alianza kupata goli, Simba kasawazisha, akaweka goli, akaja kuchomoa yeye. Hii hapa ya juzi umekuja kuiona Yanga. Yanga kaenda kuchomoa yeye. Kwa hiyo inakuonesha kabisa kila game na uchezaji wake. Alivyocheza na Simba yeye ndo alikuwa kwenye hali ngumu kutafuta suluhu. Alivyocheza na Yanga, Yanga ndo alikuwa na hali ngumu kutafuta suluhu. Na Champions League Chagamba ndo ipo hivyo hivyo. Unayekutana Wydad ya msimu huu tofauti na Wydad ya msimu uliopita. Sijui unanielewa? Ukikutana National Ahly ya msimu huu tofauti na msimu uliopita. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Chagamba, ugumu wa Champions League ndio huu unaona ugumu kwenye kundi la Yanga. Umeona ni vitu ambavyo tofauti. Watu kwa wanamtegemea Medeama ndio utakuwa kila mtu anaenda kudonyoa pale. Lakini sasa hivi mwangalie Medeama.
Watu wawili wote wameshinda.
Ushansoma, ukiangalia kwenye group stage yake, ukiangalia katika msimamo wa lile group lao, Medeama ipo nafasi ya pili. Umeona Belouizdad anaenda nafasi ya tatu, ingawa Belouizdad na Medeama wamegongana point. Sijui unanielewa? Alafu angalia sasa Belouizdad na Medeama wamecheza michezo mingapi? Huyu kapoteza, huyu kapoteza. Wana pointi 4-4. National Ahly mwangalie, jana akalazimishwa suluhu na Belouizdad. Na mimi sikushangaa kile kitu kona National Ahly kasuluhu kwa sababu Waarabu wengi wanajuana. Wengi Waarabu wanajuana. Chagamba sikongopee mtu, Waarabu wengi wanajuana. Ndio maana hata ule mchezo mimi nilitarajia vivyo utakuwa mgumu. Ingawa National Ahly ipo bora sana Chagamba. Yaani tumia muda mwingi sana kunishushia namba zako kuniambia National Ahly kashuka.
Miraji, tuzungumze goli la Pacome na mwendelezo wake kwenye Champions League.
Pacome toka alivyofika Chagamba mimi sijai kumpinga, wewe mwenyewe shahidi. Na ukiangalia hata katika mwenendo wake Pacome ni mchezaji mzuri sana na anazilisha ni mchezaji wa daraja gani. Ukiangalia ule mpira kwanza Pacome alivyowin, alivyokuwa anasogea, plani yake ya kwanza sio kufunga.
Unaona kabisa alikuwa analipunguza goli, nani atatanua na nani ataanza kuja kunikaba ili mradi pengo lipungue katika hawa watu walokaa pembeni walokabwa.
Walokaa
Lakini kaja kugundua watu wote waliwakaba pembeni, wamebaki kuwashikilia hawa, afu kila akisogea goli linazidi kuwa kubwa, kila akisogea goli linazidi kuwa kubwa.
wamebaki kuwashikilia pembe iko huru.
Kaona mimi nafanyaje? Naweza kupiga kushoto, naweza kupiga kulia, nguvu za miguuni nazo. Umeona on target, najua kupiga on target. Kapiga on target, goli zuri sana. Na kipa kutarajia kama ule mpira utapita kwenye engo ile. Unajua lile goli ukiliangalia unaweza kusema ule mpira kama ulikuwa una speed.
Afu ulikuwa unahisi kabisa huu unatoka nje.
Ulikuwa unahisi kama unatoka nje. Yale ni mahesabu. Tunahitaji wachezaji wakubwa kama wale, wanakupa matokeo kokote, nyumbani mpaka ugenini. Sijui unanielewa. Kitu kikubwa Chagamba tunakuja pale pale kinachowakosti Yanga. Sijui unanielewa. Yanga sabu zinawakosti sana. Sabu zinakosti sana.
Zina kosti.
Wachezaji wengi wa Yanga kipindi cha Nabi walikuwa wanaingia sabu wanaenda kufanya maajabu. Sasa hivi viwango vyao vingi vimedrop. Ukimwangalia Faridi Musa, ukimwangalia Morocco, sijui unanielewa?
Kaisha. Kaisha.
Ehe, ukimwangalia Shua Boy.
Kaisha.
Umeona eh? Na hao wengi ndio wanakuja kubadilishaga matokeo kipindi cha Nabi. Lakini sasa hivi angalia. Umeona? Hata utamani hao waingie.
Kama Morocco. Kama Jezi Morocco
Na sasa hivi angalia sasa Mudathiri haya anavyoweza kujitafuta. Sijui unanielewa, unaweza kuja kushangaa wastani mechi 7 8, unaweza kutaja cheza akija kupewa nafasi, unaweza kusema sio muda huu tunaomjua sisi. Wachezaji wengi wa Yanga viwango vinashuka. Ndio maana unakuta sometimes timu inahitaji watu waingie sabu waende kufanya mabadiliko, lakini ukija kuangalia wale watu wa sabu, Chagamba ipo dhahiri shairi, viwango vimeshuka.
vimeshuka. Nikikumbuka msimu uliopita Jezi Morocco ndo alikuwa silaha ya kificho ya Nabi na Faridi Musa.
Na Faridi Musa, na Mzinze. Lakini sasa hivi Mzinze anaanza kwenye first 11, lakini hao wengine waangalia kina Faridi Musa, wakina Shua Boy, sio unanielewa? Lakini angalia viwango vyao vina drop sana Chagamba, wala tusiongopeane.
Miraji, jana sikuona kiwango kwa Clement Mzize. Kuna pasi alikuwa anazipokea, nafikiri uliziona, lakini unamuona anashindwa kufanya maamuzi kwa muda. Nao pia labda ilichangia kuleta uzito wa kupata matokeo labda.
Unajua Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Kiukweli Yanga maamuzi mengi sana sasa hivi wanafanya viungo. Sijui unanielewa, kwa sababu ukiangalia ule mchezo sisi Yanga aliotupiga goli 5.
Wengi waliofunga viungo.
Ule mchezo kama angekupo Fiston Mayele na imani angeondoka na mpira wake bila kusubiri goli la penalti. Sijui unanielewa. Yanga sasa hivi maamuzi mengi sana wanafanywa na viungo. Yanga hawana striker ambaye inaweza kukuofa kila game, aidha kwenye assist au kwenye kufunga back to back. Hawana sasa hivi striker huyo. Kwa hiyo wapo sehemu kama wanajaribu. Je, tukiwachezesha wote, tukianza na Mzinze au tuanze na Musonda au tumwanze Konikoni. Kwa hiyo ni watu wa kujaribu, hawana ule official kama alipokuwa Mayele. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuhusu swala la mbele Yanga kama watu hawajafanya maamuzi, Chagamba hilo jambo kwao ni mwendelezo. Sijui unanielewa, wanahitaji dirisha dogo sasa, watulie, wafanye maamuzi yalikuwa sahihi.
Mila
Lakini kwa sasa hivi haifichiki, ipo wazi. Sijui unanielewa, haifichiki, ipo wazi.
hakuna striker
Hivyo unaweza ukaamini kama Fiston Mayele anaweza kucheza michezo mitatu ya Champions League bila kufunga goli hata moja?
au assist
Sio assist tu, kufunga michezo mitatu acheza Champions League.
kwa Yanga hii inayotengeneza nafasi.
Kwa Yanga hii inaotengeza nafasi hii, ingekuwaje kwa Fiston Mayele? Lakini angalia, mwangalie Mzinze, mwangalie Konikoni, mwangalie na michezo mitatu hakuna hata mmoja aliyofunga steka wa Yanga.
Koni.
Wote wamefunga viungo goli mbili. Si unanielewa? Zote kafunga mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo unaona kabisa kama pale mbele kuna shida kubwa mno.
Miraji, kitu ambacho familia inatamani kusikia mtazamo wako wewe, nafasi ya Yanga kwenda robo fainali ipo?
Chagamba, tusiongopeane. Nafasi ya Yanga kwenda robo finali kwa sasa hivi ni ngumu. Wanatakiwa wapambane sana.
Ni ngumu.
Ni ngumu, inawezekana. Sisemi kama haiwezekani, inawezekana. Ila imezidi kuwa ngumu zaidi.
Yaani kama zilikuwa 70% sasa hivi
Yani kama zilikuwa 70% sasa hivi zimebaki 50. Kwa hiyo 50 50 50 anaweza kaenda, 50 anaweza asiende. Imekuwa ngumu sana. Ule mchezo angeshinda, yani ingekuwa zingepanda max, kwa sababu najua ule mchezo angeshinda angekuwa na pointi 4.
mimi naomba
Sina hofu Yanga kumfunga Belouizdad au Medeama Benjamin Mkapa.
Nyumbani hapo eh.
Hiyo kwangu mimi sina hofu kabisa. Naondoka na Yanga mara tatu anashinda hiyo michezo miwili.
Ila kwa mimi
Kama kwa jana angepata hizo pointi 4, maana yake zingekuwa 4.
tatu zile zikawa nne.
Hiyo ingekupa rahisi sana Yanga kupata pointi 6 Benjamin Mkapa. Sijui unanielewa. Ila kundi lao bado lipo wazi, umeona? Lakini Yanga ana kazi kubwa sana kuhakikisha anaenda robo finali. Kwenye jambo la mpira linawezekana, ila sio kirahisi kama hivi watu wanavokaa maskani wanashusha namba kama wanafanya pepo la taifa, kwa sababu sasa hivi washabiki wa sisi wa Simba na Yanga tunahesabiana max. Hivyo huyu akipigwa mimi unajua huyo sisi tulitakia
Unaweza kaja kushangaza na Medeama
anapigwa yule, alafu mimi huku naua, akisho huyu anasuru, mimi nakufa naye kwake huyu.
Pagumu.
Gamba.
Pagumu. Yaani wanasema wenyewe wanakwambia hesabu za tuki waki zinakuwa ni nyingi sana, na ukishafikia hapo Miraji wanasema ukishafikia kwenye hesabu za kusema tuki waki ujue shughuli ishakuwa ngumu.
Acha yako. Ah, we acha. Shughuli tena so kusema rahisi ni ngumu kweli kweli. Ni ngumu sana. Kwa hiyo hiyo ni hatua mbaya, ni hatua mbaya.
Miraji, jana baada ya sare ya Yanga ni kipi ambacho labda kingetokea kwa upande wa Al Ahly na Belouizdad? Matokeo gani yangewabeba Yanga baada ya Yanga kutoa suluhu? Kipi kule kingekuwa ni kizuri?
Angefungwa Belouizdad.
Belouizdad angefungwa.
Ingekuwa vizuri sana. Hata huo mchezo ambao unaokuja Belouizdad na National Ahly, yeye ni Yanga vile vile na dua mbili, amfunge Medeama na aombe yeye kule Belouizdad afungwe na National Ahly.
Ndio. Belouizdad pia. Hizo ndio hesabu za kwanza ambazo at least.
Hizo ndio hesabu za kwanza at least ambazo ndo tunashushiana maskani. Sio, unanielewa kama
Kama mnaambizana kabisa kama ikitokea hivi itakuwa hivi.
Wakati kama Yanga angeshinda mchezo wa nyumbani, ile pointi moja ingekuwa mzuri sana ya Medeama. Umeona? Sasa hizi hesabu zinakuwa nyingi kwa sababu michezo ya nyumbani tumepoteza. Simba, Yanga, ingawa tumesuluhu sio mbaya, lakini kwa mahesabu ya Champions League umepoteza. Sio, unaelewa Chagamba?
Nyumbani ndo pa kujitetea.
Nyumbani ndo pa kujitetea, haifichiki. Kwa hiyo uwezo wa kupita Yanga nao, ila ni mgumu sana. Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo nimevizungumza na Miraji na moja kati ya vitu ambavyo aliviona mchezo wa jana, goli la Kibabage lilikuwa ni goli halali. Sema tu familia, refari alikuwa familia kutoka familia ya Medeama. Hayo tusiyazungumze sana, lakini pia sabu za Yanga zinawakosti. Mchezaji anayeanza hana kiwango, ana kiwango kikubwa kuliko anayekuja kumtoa yeye sabu. Yaani tunamaanisha ile first 11 ina kiwango kikubwa kuliko hawa wanaotoka nje kuja kuchukua nafasi zao. Kwa hivyo hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kuja kubadilisha matokeo. Lakini pia hesabu za Yanga kwenda robo finali zinazidi kuwa kabali. Miraji kasema ni 50 kwa 50, lakini kwangu mimi, kwa mimi ninavyoona, hiyo 50-50 hata mimi itabidi niifikirie tena. Naona kama hesabu zinazidi kuwa ngumu kuliko hata 50-50. Leo ni Wydad dhidi ya Simba. Miraji, natamani nisikie kwa kifupi, kipi unakitamani kutokea leo?
Mechi ngumu kwetu sisi Simba. Mechi ngumu sana kwetu sisi Simba. Tunahitaji tufanye dua nyingi sana. Lakini wachezaji wakipambana, na Mwenyezi Mungu atapokea dua zetu, tutapata matokeo, kwa sababu hata pointi moja kwetu sisi sio mbaya, ila tunahitaji tatu zaidi. Lakini ni mchezo mgumu, mgumu sana Chagamba. Sina hofu na Benchikha, sina hofu na wachezaji wangu, sina hofu na benchi la ufundi, sina hofu na viongozi wangu. Sijui unanielewa Chagamba. Kikubwa sisi mashabiki, kazi yetu kuiombea dua timu yetu tupate matokeo, ila ni mchezo mgumu sana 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 Chagamba. Sijui unanielewa. Kikubwa tutaudiskasi vizuri kesho. Baada tukipata matokeo ya leo tutaudiskasi kama tulivyodiskasi wa leo wa Yanga. Wapi tutapita na wapi tunashindwa kupita. Lakini ukiniambia katika game ya jana man of the match Jonathan Sowah.
Jonathan Sowah. Ile winga. Ile winga. Alafu unajua jamaa kilichonifurahisha ni kwamba anacheza winga, anacheza namba 10, lakini anavaa jezi namba 3 mgongoni. Amenikumbusha BM3 aliyekuwepo Simba.
Mi Asamoah Gyan.
Asamoah Gyan.
Ndio kanikumbusha. Asamoah Gyan.
Gyan.
Alafu na ukiangalia pale ndo alipotokea pale pale Asamoah. Na BM3 katokea pale pale.
Katokea pale pale.
Kwa hiyo umemkumbuka BM3, mimi nimemkumbuka Gyan.
Kwa tumekumbuka Medeama ya zamani.
Wote sawa.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja na tulikuwa tukizungumzia mchezo wa Medeama dhidi ya Young African ambao matokeo ni 1-1.